Mbele ya watu, katili gizani, mwema mbele ya watu, muni moyoni, mwema mbele ya watu, katili gizani, mwema mbele ya watu, muni moyoni.
Nimeitika wito mheshimiwa.
Nashukuru kuja kunisikiliza. Hivi si umesikia skendo ya Masikitu?
Ndiyo.
Skendo ya Masikitu ituletee nani taswira nzuri. Unielewa? Hivyo sasa nakuagiza nenda kwa Masikitu, mwambie apumzike kidogo. Tutakapomhitaji tutamwita.
Sawa mheshimiwa. Kumbuka Mama Sikitu kapambana sana kuhusu na chama mpaka hapa tulipo. Kwani tusimsamee?
Naomba unisikilize wewe. Fata maagizo niliyoagiza mimi. Naomba uende.
Sawa. Nashukuru, nitafikisha kama ulivyoniagiza. Haya, kazi njema.
Ah, Sekelo. Aibu alonitia Ostazi Omary sijakubali kabisa. Nimekuja na jambo jipya. Kuna kazi nahitaji uifanye. Nataka nipate data zote za Ostazi Omary, namaanisha picha za aibu, picha za yani, unajua picha ambazo zinaweza zikamdhalilisha na yani video na picha.
Kwa hiyo mwanangu wewe paka leo upo na Ostazi Omary tu.
Hivi Sekelo, kwa mtazamo wa haraka haraka, matukio kama yale unafikiri naweza nikakubali kirahisi?
Nikwambie kitu. Unajua Ostazi ni mtu ambaye sio kumwendea haraka haraka hivi kama unavyodhania wewe. Ostazi ni mtu ambaye yani si nikueleze vipi ambao unaweza ukanielewa vizuri. Lakini jitahidi sana pale unapochukua maamuzi. Changa kwanza karata zako afu unaelekea sehemu gani, afu ndo fanye maamuzi.
Naomba unisikilize. Nayo issue ya kufanya, nahitaji unipatie video zake chafu zote na picha. Naelewa mpaka nakuita wewe, manake nakuamini wewe. Yule unamudu yule familia yako mzee, sawa? Na ninaamini kabisa wewe una uwezo wa kumnasa vizuri.
Sawa. Lakini kumbuka wewe ni moto. Okay, anyway, mimi ndakusaidia kusipicha lakini unajua uzito wa kazi. Si ndio?
Naelewa.
Ah, sio utanilindaje?
Ah. Kuhusu hilo hata usijali. Kwa sababu mpaka naandaa mpango wangu nimejipanga. Awamu hii nalo donge nono ambao nimeliandaa kwa ajili yako. Endapo kuikamilisha tu hiyo kazi.
Ni kweli chama umekipambania kwa muda mrefu sana, lakini hakuna jinsi. Hata mimi nimeagizwa tu.
Mimi nilikuwa najua nyie ni ndugu zangu.
Kumbe nilikuwa nakimbia mbio za sakafuni.
Kitendo alichokitenda mwanao ni cha aibu. Kwa maana hiyo wameniambia nilikwambia upumzike tu. Hata hivyo sio mimi, nimeagizwa na chama.
Kwa hiyo mama, unaona mimi binafsi yanaingiaje na masuala ya jana?
Sikitu, naomba uende ukafanye masuala ya jikoni kule, haya mambo hayakuhusu. OSTAZI Omary sasa hivi anatia timu.
Nimesikia kila kitu. Ila master mtu wa kazi. Wewe sio ni master, tena ni mtu wa kazi. Imekuwaje umefumaniwa? Hey, master mtu wa kazi, mbona umeshindwa namna hii?
Scare down. Hiyo ni mistake it. Mbona ningeshuka? Alafu bado mtoto mdogo sana, uelewi chochote.
Master mtu wa kazi, sawa mjuaji, sawa wewe ndio unajua. Chama hakihitaji watu wenye kashfa za kifamilia, hivyo sasa kuna nafasi tena hapa.
Mheshimiwa, ni nini sasa? Nini ulichonifanyia? Nimetumikia kamati hii kwa moyo wangu mmoja.
Moyo wako hautoshi kuficha aibu ya mwanao. Toka!
Mheshimiwa, vipi?
Karibu.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Salama tu kheri.
Salama.
Vipi maendeleo?
Ah, mimi sijambo. Sijui wewe.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiafya ni mzima wa afya kabisa. Ila bado mambo mengine ya kawaida. Ah, ila tuachane na mimi nilikuwa napita tu, lakini kwa sababu uko hapa niliamua kupita ili kwa ajili ya kukupa hongera. Hongera sana kwa kumfukuza Mbita.
Ustazi bwana.
Hongera sana.
Hata usijali. Yaani hiyo ni kawaida. Mimi tuko pamoja na wewe.
Nashukuru sana kusikia hiyo. Naamini kila siku upo upande wangu. Ah, unajua Masikito alishanikeraga sana, alishaniudhibi sana, na ndo maana nilivyosikia taarifa za yeye kufukuzwa nikasema sasa. Na hiyo yote naamini kwa sababu wewe pia uko upande wangu.
Ustazi, nishakwambia nipo pamoja na wewe, nipo upande wako. Sawa kabisa.
Sasa hivi unafanya kazi hizi, unafanya kazi zako za kiserikali na pia unafanya kazi zangu mimi.
Usiwaze, mimi niko pamoja na wewe, siwezi kukutupa. Mguu wako Mguu wangu.
Nadhani kwa malipo ambayo nakupaga, sidhani kama utaniangusha. Watumishi kama wewe ndo nawapenda. Sawa. Acha mimi niende kwanza. Kama kutakuwa kuna jambo jingine nitakushirikisha.
Sawa, usiwaze ustazi. Mguu wako mguu wangu.
Usisahau wewe ni mkono wangu wa kushoto, sawa?
Hata mimi na ndo hivyo.
Kazi njema.
Aya, asante.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu.
Unaweza ukaniambia nini kimekuleta hapa?
Kilichonileta kwako ni kitu kimoja tu, na sijui kwa nini unakuwa mkali kiasi hicho.
Kitu gani ambacho kimebaki kwangu?
Kuna kipande cha moyo wangu kilibaki kwako.
Umekosa la kusema, yaani umekosa la kusema kabisa. Mimi na wewe basi, kwa sababu matukio unayo makubwa sana yameniumiza sana moyo wangu. Kuniona mimi sifai, kila kitu nilikuwa nakupa, kila kitu, kumbe nakupa wewe, unampelekea shoga yangu mimi. Ukaona na hilo halifai, ukaamua kwenda kwa mtoto wake na shoga yangu. Mimi na moyo wa aina gani?
Naomba basi unipe nafasi moja tu nijieleze. Naelewa ni kiasi gani nilivyokukosea. Nina aibu mpaka nakuja hapa tayari nilishajuta. Nimekuja hapa na neno moja linaitwa msamaha. Naomba unisamehe.
Yaani sikuelewi, sikusikii. Mimi na moyo sio chuma. Matendo yale ni mabaya. Yaani ukiniona hivi unaniona kama vile mimi nimekuwa mbwa ambaye amekuja kunya kwenye mlango wako. Leo nini haswa mimi kinaweza kikanirudisha kwako tena? Nini?
Tausi.
Abe.
Kwanza huwa najisikia vizuri sana nikiita jina lako, kwa sababu jina lako lina uhalisia wa kile ambacho kilicho. Hebu naomba unisikilize kitu kimoja. Naamini kuna mazuri mengi sana ambayo nimeyafanya kwako, ukiachana na haya mabaya ambayo nimeyafanya. Usinihukumu kwa mabaya tu, tazama pia hata mazuri yangu. Hebu naomba basi unisamehe. Mimi nakuahidi nitabaki kuwa na wewe, nitakuheshimu, nitakusikiliza, nitafanya kila kitu ambacho utataka mimi nikifanye kwako. Nitakupa muda wangu wote, utafanya kile ambacho unakihitaji kwangu. Hebu naomba basi unisamehe.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli?
Nimekusamehe.
Unajua ni kama unaniigizia hivi. Hebu sema tena umenisamehe.
Nimekusamehe.
Ni lazima tupate sehemu ambayo tutakwenda kufanya furaha yetu ikamilike au kurejesha, kuikaribisha upya.
Sawa.
Kwa mimi kabla sijaondoka, kuna kitu nimekimisi sana kutoka kwako.
Nini tena umeanza?
Kwenye kashimo kako kale.
Hamna shida. Hebu nenda after pizza. Hamna shida kabisa yangu.
Unanikata.
Nenda, utakuja.
Sema nini? Kikubwa nilichokifurahia ni msamaha wako. Vitu vingine vyote vitakuja.
Sawa. Karibu. Haya, bye. Haya, nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda.
Haya, sawa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali baba?
Bihelo, alhamdulillah.
Za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu wazema.
Za majukumu baba?
Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Asante. Vipi nyie hapa?
Asi hatujambo, tunamshukuru Mungu umekucha salama.
Ndio.
Ndio baba. Ala, tumeendelea vizuri.
Jambo la kushukuru. Mimi nilikuwa nimepita hapa mara moja mama. Nilikuwa naingia zangu hapo ofisini kwangu sokoni. Ila nikaona nipitie hapa kuja kujua kinachoendelea. Maana mpaka sasa hivi mke wangu hajarudi nyumbani na sijajua changamoto ni nini.
Ni kweli baba, mkeo yupo, ila jana ndo katoka kaenda kwa kaka yangu ambaye ni mjomba wake, na akadai kwamba atakuaga. Mimi nikajua kakupigia simu baba kakuaga.
Unajua mama, hata kwenye kitabu chetu cha imani kinasema ya kuwa baada ya audhu billahi minashaitani rajim bismillahi rahmani rahim, Mwenyezi Mungu anasema aljalka wa amuna ala nisai, wanaume ndio walezi na wachunga kwenye familia kwa wake zao. Pia Mwenyezi Mungu alisema pia kul haku lau kana mulwa, sema ukweli japokuwa inauma. Mama yule ni mke wangu mimi, nimemtolea mahari, inakuwaje anaondoka bila hata kunipa taarifa? Ikiwa mimi ndo mume wake au kuna mwanaume mwingine tofauti na mimi?
Ni kweli baba, unachoongea upo sahihi na wala sikupingi. Huyo ni mkeo, lakini mimi nilijua amekuaga mwanangu, na alisema kuwa nitampigia simu mume wangu. Mimi nikajua kakuaga baba.
Kiukweli mamangu, mimi ninakuheshimu sana, tena sana kabisa, lakini naona sasa tunapoelekea heshima yangu itaenda kupungua kwako.
Baba, mimi sijakataa mwanangu, yule ni mkeo, atabaki kuwa mkeo. Mimi sijakataa kwa hilo, mimi sijakataa, yule ni mkeo. Kwa hiyo baba, naomba unisamee baba yangu, naomba unisamee mwanangu, lakini mkeo atarudi, wala hata usio na wasiwasi baba. Nisamee sana baba.
Nakumbuka mara ya mwisho mama anaondoka hapa, nilikwambia kabisa mama, kwa sasa hivi sitategemea kitu chochote cha tofauti. Nini hichi mama?
Baba subiri, nasikia kama simu inaita.
Yaani inawezekanaje? Eti kaondoka siku mbili hivi, mimi hii familia inanichukuliaje? Mama mkwe, pole sana.
Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni. Mwema mbele ya watu, katili gizani. Mwema mbele ya watu, muni moyoni.
Anaita haki jina lake, lakini haki inalia. Anasema Mungu yuna.